Okay bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Mombasa Media? Na kama sio mfuatiliaji ndo mara kwa kwanza unaingia Mombasa Media huja subscribe, tunaomba subscribe na uguse alama ya kengele ili uzidi kupata notification zote kutoka kwetu sisi hapa Mombasa Media. Mimi hapa ni Mabiledi na kuletea update zote hapa Mombasa Media. Leo hapa nimekuja na update kumuhusu msanii aliyosababisha matatizo makubwa kwa watu wengi sana. Nikisema watu wengi sana, najua anamaanisha kwamba kutokana na Wasafi TV kufungwa imesababisha kukosekana kwa ajira kwa watu wengi sana, yani mishahara. Kwa hiyo huyo mtu ni kitu ambacho kimesababisha vilio kwa watu wengi sana. Maybe alitarajia au hakutarajia. Hilo ni juu yake. Bwana, nimeingia kwenye akaunti yake ambayo ilikuwa na posti nyingi sana. Baada ya hilo tukio kutokea, tumeona GIGY Money amefuta posti zote alizowahi kuposti katika akaunti yake ya Instagram na akaacha akaunti ikiwa haina posti hata moja. Bwana GIGY Money mpaka sasa hivi ameshaposti tena posti mbili. Posti ya kwanza alimposti role model wake Beyonce kutoka nchi za nje huko na akaandika kwamba ma role model mmeniponza, na watu walicomment bwana katika hiyo posti kwamba wewe kama ukitaka kufanya hivyo vitu vya ma role model kutoka nje, upande pipa uende ukafanyie huko huko, hapa ni Bongo, sio huko Marekani. Sasa leo bwana nipo kuongelea swala lingine kabisa, posti yake ya pili hiyo ya GIGY Money aliyoposti huku akiwa anatabasamu mwanana. Aliandikia na comment kwa chini kuhusu hilo tabasamu lake. Yeye akaandika hivi, tabasamu huficha maumivu, machungu na matatizo. Afu akamalizia kusema good night fans, yani usiku mwema mashabiki wangu wote. Hiyo ni maneno ya GIGY Money aliyoandika baada ya kuposti hiyo picha, kwamba sio kwamba anatabasamu kwamba ndo amefurahia hilo tukio alilofanya, kwamba hahuzuniki chochote. Maana hiyo ndo inakuwa posti yake ya kwanza kumuhusu yeye hapo. Maana posti ya kwanza kabisa alimposti Beyonce akiwa kama role model wake, role model wa GIGY Money ambao alimfanya afanye kile kitendo jukwaani kilichosababisha Wasafi TV kufungiwa. Na akaandika maneno yake hivyo kwamba huyo ndo role model wangu bwana, alionifanya nifanye hicho kitendo jukwaani. Atuongelee hiyo swala leo, tupo tunaongelea hiyo picha ya pili sasa aloposti, ambayo ndo inamhusu yeye kabisa, anaonyesha sura yake kwa sababu ndo mara ya kwanza anajiposti baada ya hilo tukio kutokea, na ameposti mara ya kwanza na ameposti akiwa anatabasamu murwa, yani tabasamu bomba sana. Na yeye akasema nikiacha hivi hivi watu watasema nimefurahishwa na kitendo nilichofanya pale jukwaani hadi Wasafi TV imefungiwa. Kwa hiyo inabidi niandike maneno ya kumaanisha yaliyotabasamu kwamba yeye bwana anaficha maumivu yake kupitia tabasamu, na sio kila anayetabasamu kwamba ana furaha. Wengine huficha maumivu yao kupitia matabasamu na hawapendi kuonesha kila hisia zao kwa watu. Kwa hiyo ndo alichoandika hicho kwamba yeye tabasamu lake linaficha maumivu na machungu makubwa sana moyoni mwake, kwamba anajutia lile alilofanya, kwamba yeye aliiga tu bwana. Malol modo, malol modo mnapoza. Hem, tupitie baadhi ya comment ambazo waliandika mashabiki kwenye hiyo post ya GIGY Money. Kuna mtu hapa amecomment akasema, Gigi unachocheka ni nini wakati sisi refresh hatuioni tena? Maana watu wanawaza tu tabasamu la GIGY Money, hawawazi alichokiandika chini kwamba wao unachotabasamu ni nini, sisi hatuangalii refresh. Na kuna mwingine hapa amesema, da, vazi lako limekuponza sana Gigi, unajutia sio? Na Didas Minja aka comment akasema, wakati wenzako umewapa matatizo wewe unachekelea tu hapo. Akaweka kiemoji cha kudharau fulani cha kubinua mdomo. Kwa hiyo ni comment ya Didas Minja. Na kuna Charles TZ akampa pole mami. Na kuna mwingine hapa akaposti akasemaje, nakupendaga sana, pole kwa kipindi kigumu unachopitia mami. Hapo cha msingi na wewe udondoshe comment yako kwa kuhusu hicho alichoposti GIGY Money, tabasamu aliloliposti, hata kama ameandika na maneno fulani pale chini. Kwa hiyo comment umechukuliaje hiyo posti? Na kama bado hujasubscribe katika channel yetu ya Mombasa Media, tunaomba subscribe na uguse alama ya kengele ili uzidi kupata notification zote.